Kenyatta, Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amezitaja juhudi zake za kuimarisha amani Sudan Kusini kupitia mazungumzo ya kitaifa. Haya yanajiri huku mkataba wa amani kupitwa na wakati mwezi Mei kufuatia ukosefu wa upande wa serikali ya Kiir na upande wa waasi wa Dr. Riek Machar kukosa kuhamasishana na au kuhamasisha jeshi zao kuungana ili kuendeleza taifa nchini chini ya serikali moja. Christine Kamau na mengi.
They are within the jurisdiction of our laws. We bring them.
Sudan Kusini ilijishindia uhuru wao mwaka 2011, ila tu mwaka 2014 vita vilizuka baada ya naibu wa rais Riek Machar kujiondoa serikalini na kujaribu kumwondoa Rais Salva Kiir uongozini na kushindwa. Mwaka 2016 mkataba ulitiliwa sahihi na Rais Kiir na kiongozi wa waasi Daktari Riek Machar uliotegemea kuunda serikali ya pamoja, ila ulivunjika na Machar kufukuzwa hadi Khartoum. Vita viliendelea kudunisha uchumi wa Sudan Kusini.
Today in Juba, there is national dialogue, which I initiated to 2015. And when I started to address the people, it was seen as if it was just a matter of avoiding the implementation of the peace agreement which was signed in August 2015.
Nchi za Afrika Mashariki chini ya muungano wa IGAD mwaka 2016 uliongoza uundaji na kutiliwa sahihi wa mkataba wa miaka 2. Upande wa serikali na waasi ulishurutishwa kuhamasisha jeshi zao kuungana ili kutumikia nchi hiyo chini ya serikali iliyotarajiwa kuundwa.
Kenya stands ready, my brother, to work with you and all your colleagues to help the people of South Sudan achieve that long waited for objective of a strong, united, prosperous South Sudan.
Mkataba huo uligura mwaka 2018 ukaendelezwa hadi Mei mwaka 2019 kwa matarajio kuwa majeshi upande wa waasi watapewa uhuru wao na Daktari Machar kuruhusiwa kurudi nchini, ila mpango huo ulivunjika.
I hope it will end just like the way you are going to end this New Dawn program.
Kulingana na Umoja wa Mataifa mwaka 2016, zaidi ya watu milioni 4 wamepotea nchini kwao na watu 300,000 kuuawa. Christine Kamau, KUTV.